Sasa ni jioni, wanakula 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 machicha ya nazi. Mewekea machicha ya nazi na haya maji haya usione hivi ni ana DCP haya maji. Na hawadonoani kwa sababu ya DCP, hawadonoani, hawali mayai, hawatoani damu, hawatoboani. Yaani wanakuwa salama kabisa kwa sababu ya DCP. So DCP ni kitu ambacho unatakiwa uwape mara kwa mara. Inaimarisha mifupa, inasaidia wao kuto kuvunjika vunjika hata wakigombana, wakikanyagana nini, kupooza miguu ovyo ovyo vile majogoo yakipanda, kwa sababu majogoo yana nguvu sana. Kwa hiyo DCP inaimarisha miguu, mifupa ya kuku. Kutokana na nini? DCP inaongeza madini ya calcium katika mwili wa kuku, inaimarisha mifupa, inaimarisha ile eggshell ya kuku, ile ya eggshell ile ganda la yai la kuku ile anakuwa ganda lake imara. Yaani kuna mambo mengi inamsaidia huyo kuku kutaga mayai makubwa, yai yake inakuwa gumu, hata likidondoka chini unakuta wakati mwingine halipasuki kiurahisi. DCP ina kazi nyingi kwa kuku, ni muhimu sana. Zaidi inaimarisha mifupa, wasiwe wanavunjika ovyo ovyo na kupooza pooza ovyo ovyo. Kwa hiyo wape DCP kwa wakati, wape DCP kwa wakati, usisahau. Kamia. Naliona hili likishingo hili. Kamia. Mzito huyo bala. Yaani ni mzito. Mzito huyo hatari. Kwa nimewapa machicha ya nazi hapa, wameshamaliza. So kama wamemaliza, yangu imeisha. Asante. Yangu imeisha. Nawapenda sana jamani. Mwe na jioni njema. Hakuna kukata tamaa kwenye kufuga hawa kuku, na wakishafika umri mkubwa kama huu, mmeshaanza kuruka mpaka huko juu. My God, my God, mbona nitapata shida? Mmeshaanza utundu umeruka mpaka hapo juu jamani. Hawa sasa wakishavuka umri ule wa vifaranga, wakishafika miezi 3, anza kuwafundisha kushinda nje ndani, nje ndani. Wasishinde ndani masaa yote. Wengine wale kule, unaona kule wengine wanakimbilia. Wengine wapo juu ya kalo, wengine wako chini ya mpasheni kule, kwenye mkorosho kule. Kwa hiyo usione hapa wako wachache, wako karibu 40 na kitu, 45 hivi. Ukitaka kuku wasikusumbue sana, fanya mixed keeping, yani unawaweka ndani, unawaweka nje. Wao wanaokota na chakula cha nje, wadudu nini nini, majani, inawasaidia sana kupata afya. Hata nyama yao pia, nyama yao inakuwa na ladha fulani hivi. Sasa anayefugwa ndani tu akachinjwa, nyama yake ukifananisha na Sasso huyu wangu sasa hivi, hautaamini kama hao wote ni Sasso, utakataa. Mimi wakati wote wanashinda nje kiukweli, wakati wote. Ila ninapokuwa nawapa dawa, kwa mfano siku 3 zilizopita walikuwa wanapata mpera, walikuwa wanashinda ndani. Nawapea chakula, wanashinda ndani mpaka dawa ile ikiisha saa 9, saa 10 ndo nawatoa nje. Kwa sababu kule ndani kishawapa pumba hivi wanabanwa na kiu. Wakipatwa na kiu inabidi wanywe maji, kwa hiyo wanakunywa ile dawa yote wanamaliza. Alafu baada ya hapo ndo nawafungulia. Lakini kama siku hawana dawa yoyote ya majani au nini, basi nawaachia tu free. Wanashinda nje. Nyama yao kama tu ya kienyeji, wanakuwa watamu sana kwa sababu wanakula vitu vingi hapa nje. Na pia ile rate ya kuumizana, kujeruhiana inapungua. Wakikaa mahali pamoja wamerundikana hivi, wanaumizana sana kwa sababu ni kupigana, kugombania majike na hivi na hivi. Lakini hapa mtu akiona anasumbuliwa huyu anakimbia, anaanza kujikalia kwenye kivuli kingine. Maeneo ni makubwa, kwa hiyo unakuta wanakuwa salama mara nyingi. So ukitaka waishi vizuri kuku wako na wasikusumbue, fuatilie sana vinyesi vyao ili uweze kujua wanaumwa, uwape tiba kwa wakati, chanjo zao uwape kwa wakati, hawatakusumbua. Yaani utaenjoy maisha tu. Si unaona mimi hapa hata sipati stress. Hata wakati mwingine nakuaga sina hela ya kununua vichanganyio, nawapa tu pumba ya kawaida hivi, kama leo hivi nawapa pumba ya kawaida, wala hawana shida. Wanaenda kwa sababu hapa sitafuti wakue. Hapa natafuta waishi. Washakuwa washafika mwisho. Natafuta tu waishi na waendelee kunisukuma kwenye mboga na nini na watoto wakirudi shule hivyo, unaona eh? Me, I love you so much. Wenyewe wamegairi. Wamejiona wenyewe madwanzi. Mezidi kufatana fatana, mna adabu. Hello my good people, mambo vipi? Mpopo wa nawapenda sana jamani. He, makubwa.